Ikiwa kidimbwi hiki cha Mukuru kingekuwa na uwezo wa kusimulia simulizi hii, basi huenda Wakenya wangepata majibu ya moja kwa moja kuhusiana na unyama ulioshuhudiwa eneo hili. Video hii ya Mwanagenzi inaonyesha takriban miili 8 iliyopolewa muda mfupi kabla ya saa 7 na ushei kutoka kidimbwini. Mwendo wa saa 9 miili zaidi kuopolewa, wakazi hao wakiachwa midomo wazi kwa unyama walioushuhudia. Inaaminika kuwa baadhi ya miili ilikuwa imetupwa hapa kwa muda mrefu, miili mingine ikionekana kuwa ya hivi karibuni. Ukitazama kwa ukaribu kuna magunia zaidi, hii ikiibua hofu kuwa huenda miili zaidi ikagunduliwa.
Mwili moja ndio tumepata ikiwa full, ingine tumepata hizi zingine ni nusu nusu, na wote ni wanawake. Pati ya chini unapata kichwa na hii bodi ya juu ni nusu na miguu ya huku ni nusu.
Hakuna anayeonekana kuelewa jinsi hili lilivyofanyika, lakini kutokana na kuwa miili yote kufikia sasa imeonekana kuwa ya wanawake, utata umezuka.
Chenye inatokea sana hapa Kware, ikifika wakati kama saa 1 kupita hapa ni ngumu. Unaambiwanga kama unaongea kwa simu, madam maliza na utupe hiyo simu. Sasa tunaogopa kupita hapa ikifika saa 1, kuanzia saa 1 na kuelekea mpaka saa 3. Hii barabara ni mbaya sana. Tunasikia vibaya kama wanawake, tumepatikana wengi hapo. Hakuna mwanaume hata mmoja. Ni wanawake tupu tumepatikana hapo.
Msichana mmoja aliyekuwa akimtafuta dadake ndiye anayesemekana kuwaelekeza wakazi eneo hili, akidai kupata ndoto kuwa dadake alikuwa hapo. Na kwa kweli hili likawa bayana. Iliwabidi wananchi kuchukua hatua ya kuopoa miili hii licha ya kukosa vifaa maalum vya shughuli hii.
Hii shimo imekuwa na history ya kutoka kitambo, watu wa wanarushwa hapa ndani. So I guess hata wewe unaweza tumia this place kwa sababu ni kitu imekuwa ina happen. Alafu hapa hivi by the time msee akuje kurealize kuna mtu hapo ndani, unacheki itakuwa ni kitambo ama itaenda masiku itakuwa imeendaenda.
Wakati mmoja maafisa wa usalama wakavamiwa na wakazi hao wenye ghadhabu waliokuwa wakidai majibu ya jinsi hili lilivyotokea, hususan ukizingatia kuwa kituo cha polisi cha Kware kipo mkabala na eneo hili.
What are the police doing? How is it that a quarry or a pit next to your station is being used to dump bodies? So these are questions that we have to confirm.
Takwimu za shirika la Missing Voices zinaonyesha kuwa takriban watu 350 wamepotea kwa njia tatanishi kutoka mwaka 2019 hadi kufikia sasa, wakati ambapo visa vya watu kupotea vimekuwa vikiripotiwa mintaarafu ya maandamano ya Gen Z. Kuna hofu kuwa tukio la leo huenda likaibua mjadala mkali kuhusiana na watu kupotea. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Na kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni umma umeweza kujitokeza hadi katika eneo hilo la Pipeline ambapo wanashuhudia mili inapoendelea kutolewa kutoka katika eneo hilo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa kina na tutakuwa tunakuletea kina kuhusiana na taarifa hizo kwenye taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Pipeline ambapo jumla ya miili 9 imepatikana kama imetupwa katika eneo la Kware. Wananchi wamefika pale kwa wingi ili kushuhudia tukio hilo ambalo ni la kushangaza mno, na kulingana na walioshuhudia miili hiyo ikitolewa ikiwa ni pamoja na watetezi wa haki za binadamu, ni kwamba miili hiyo ilikuwa imewekwa ndani ya magunia. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa kina na tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo, kwani wanahabari wenzangu wanafuatilia taarifa hiyo na watakuwa wanatupa kwa kina jinsi itakavyoendelea ama watakavyokuwa.